Nini leo tumekuwa hivi? Kwa nini leo imekuwa hivi? Yale mazuri yangu yote yamefutwa, yamepotea. Ule upendo wangu juu yako huoni tena. Neno ningejua huja mwisho wa safari. Haya machozi yanayotoka natamani uyaone, na nafsi yangu inateseka sana, naomba ujue, uyaone mapenzi yangu, uyaone mazuri yangu. Leo tunaishi hivi. Ah, ah. Kwa nini leo tunaishi hivi? Kwa nini leo tuko hivi? Kwa nini leo tumekuwa hivi? Kwa nini leo imekuwa hivi?
Vipi wewe?
Bosi, eti mama amenipigia simu ananiambia eti ameshanipatia mchumba huko huko, eti niende vijijini nikaoe huko huko. Sasa mimi wale nitakuwa narudia wapi?
Sasa wewe hilo jambo ndio linakuuliza. Sasa kama mpigiwa simu, si wewe ndio kawe ukae huko huko.
We bosi, unasema tu, yaani vijijini hakuna hata tu pilau tu viazi Ulaya kula hata hatuko hata tu chips. Sasa huku nikaa ishazoea nakula na tu chips. Yaani mnaniambia tu nikakae huko.
Jamani, ila Mshimo huishiwi vituko, utatulipua mioyo yetu bure. Mikajua jambo la maana au kuna tatizo limetokea, kumbe jambo la heri. Haya Mshimo, rafiki yangu, nisikilize. Kama ni swala la kuoa, umepigiwa sijui kuna mchumba huko kijijini, hilo ni jambo la heri. Ni vyema ungeenda huko kijijini, ukaenda ukamwangalia huyo mchumba wako. Kama utalizia kumuoa, utamuoa, utakuja utaishi naye hapa. Vyumba si vipo hapa vingi jamani? Hilo ndo linakuuliza? Umenichekesha sana.
Yaani matamu wewe ndio umeongea sasa. Kumbe inawezekana kwenda kuchukua jiko huko tu nikalileta mjini eti. Yaani wewe hapo ndo nakukubaliki sasa.
Wewe kupata maji. Kalete maji basi.
Yaani kutoka tu, yani muda mdogo wameshaleta na malaika mwingine ndani. Je, nikipewa likizo hata tatu, si wananijazia mamalaika humu ndani wa kutosha?
Hadithi gani? Hadithi yangu niwe, nikupe wagani mpenzi, ua langu ni wewe. Nyayo zangu zimechorwa picha yako mpenzi.
Tiva, mimi ni mkeo, naitwa Karen. Najua kuna mambo mengi yametokea hapo nyuma mpaka wewe kutokewa na hali ya kupoteza kumbukumbu zako, lakini najua siku zikirejea kumbukumbu zako utanifahamu vizuri mimi ni nani kwako. Pia naomba unisamehe sana kwa kile nilichokifanya. Najutia makosa niliyoyatenda. Naomba unisamehe sana mume wangu. Mimi ni binadamu, sijakamilika, na kila binadamu ameumbiwa kukosea. Naomba unisamehe sana mume wangu, nakupenda na nakuhitaji pia. Naipenda ndoa yangu bado.
Hivi wewe ni mke wangu au ni mdada wa kazi humu ndani? Mbona sikuelewi?
Moyo wangu unaniuma sana, najuta kwa nilichokifanya. Hivyo naomba unielewe mume wangu, nakupenda sana.
Unajua nini? Mimi hata sikuelewi unachokizungumza. Sikuelewi kabisa.
Karen, siku ile wewe ulinitolea kisu. Sasa ni hivi. Nimekuja nimejipanga. Yaani tutachomana visu mpaka kitaeleweka. Sasa ni wewe uchague. Tuchomane visu hapa au unisikilize ninachokwambia. Tutauana humu ndani.
Kwa nini leo tunaishi hivi? Kwa nini leo tuko hivi? Kwa nini?
Nipo nyumbani hapa. Haya, sawa, nakuja sasa hivi.
Karen, naomba unisikilize kwa makini. Kama usipokuja nyumbani tukayazungumza, I say kila siku itakuwa hivi hivi. Sasa ule wako. Usifikiri eti naondoka nimeogopa. Ule wako usije.
Moyo wangu unauma, unauma. Najuta nilichotenda, najuta nilichofanya. Mapenzi ni kusameheana na kupenda sana mpenzi wangu. Wewe ndo huba langu, tulizo la moyo wangu.
Rafiki yangu Esther, hivi unajua Mati amenizoea sana kiasi kwamba anakuja nyumbani kwangu anavyojisikia yeye. Mimi sielewi nifanyeje. Nipo kwenye hatua mbaya kwa sasa hivi. Yaani leo nilipata muda kidogo ambao ulikuwa umetulia, nikawa namuomba msamaha mume wangu. Mume wangu cha ajabu aliniuliza kuwa hivi wewe ni mke wangu au ni house girl? Lakini baada ya kumaliza kuniuliza vile, mume wangu akawa ametoka. Huwezi amini Esther, Mati anasukuma mlango anaingia ndani. Kibaya zaidi, alikuja na kisu na akasema kwamba yuko tayari kuchomana visu mimi na yeye. Kidogo tena nikasikia hodi, ikabidi Mati akajificha chumbani. Mume wangu akataka kwenda chumbani, lakini kabla hajafika chumbani, ila anafunua tu pazia, simu yake ikawa imeita huku, ikabidi arudi kuja kuangalia simu, nikawa nimeponea hapo. Vinginevyo sasa hivi mngeenda mochwari.
Lakini mbona yanataka kuwa mazito? Yaani mpaka mimi mwenyewe naogopa. Mlikofikia? Ipo siku watu watakuja wawane humu ndani.
Sasa ndo sio unitelekeze shoga yangu, na kati tumeanza pamoja. Nahitaji uwe bega kwa bega na mimi. Yaani kila hatua naomba niwe na wewe, la sivyo nitafanya maamuzi magumu sana.
Lakini Karen, unaonaje tuende polisi? Tuende tukamripoti. Maana sasa amefikia makubwa. Siku atafanya kitendo humu, sijui utaeleza nini umati wa watu.
Hisia zangu zilinidanganya, nikamua nilichokifanya. Mahesabu yalinipiga, badala ya kuzidisha nikagawanya. Hayakuwa malengo yangu, ni wivu tu na mapenzi. Usinipe penzi la misumari, usinipe
क्यों आज हम ऐसे जी रहे हैं?
Sawa, acha mimi nimsubirie. Lakini sijajua kama atawahi.
Sawa, ngoja mimi niende hapo kwanza getini.
Sawa sawa.
Pia kuna kitu nilikuwa nataka tuzungumze na wewe. Nataka tuzungumze. Kwanza pole sana ndugu yangu. Ila tunakushauri kitu kingine. Usifanye maamuzi kama uliyoyafanya awali hapo nyuma. Ona tu mimi naona mabinti wamo wengi wamezaliwa saa hizi wengi wazuri. Basi ungeangalia tu utaratibu ukapata wengine.
Bwana Mshimo.
Naam ndugu yangu.
Kwanza mimi nishukuru kwa kunipa pole. Lakini pia kusema ukweli, mimi nimeshatoka kwenye dunia mapenzi kabisa. Kwa hiyo hii habari ya kwamba sijui wapo wanawake wengi wazuri, hapana. Mimi sasa hivi naelekeza akili yangu kwenye utafutaji tu wa maisha.
Hapo unaposema kwamba wewe kwenye hiyo dunia umetoka, na mimi saizi ndo niko kwenye hiyo dunia sasa, yani nimetulia kabisa, mtoto wa Kisukuma.
Kwa hiyo unataka kuniambia umependa?
Yani sio kupenda tu, nimeshazama kabisa ntwi. Yaani ukiniangalia hapa hivi na hizi labda kofia tu ndio imebakia, ila mwili mzima nimo kwenye hiyo dunia, nimezama kwenye dimbwi la mapenzi.
Mshimo.
Naam.
Angalia usije ukapata maumivu kama ambayo niliyapata mimi. Unajua, unaambiwa siku zote mapenzi yanauma, yaani maumivu ya mapenzi ni makali kuliko hata msiba. Ehe, vipi umeshamwambia?
Hata sijamwambia.
Sasa kama hujamwambia na unasema umezama, hii imekaaje hii?
Unajua yule mtoto mwanangu ni mkali, ni mzuri, naogopa. Unajua na kasura fulani ukimwangalia hivi, yaani utafikiri alishushwa tu pa akashuka hivi. Naona. Najiuliza sijui nitaanzia wapi. Ila kuna kitu ambacho nategeshea kwa bosi wangu. Nishanipa tu kale ka mshahara, ndo namwambia namnunulia lihepo likubwa, nampa tayari, atakubali tu mbona.
Sawa, sasa hebu fanya hivi. Si una simu?
Simu ninayo.
Kutumia message, hiyo message ni ya maneno utakalili namna ya kumwambia huyo mwanamke. Ila sasa hakikisha kwenye kuongea usiwe kama unasoma.
Tajiandaa, nasoma usiku namwambia asubuhi.
Sawa, hamna shida.
Eti ngoja niondoke kwanza.
Sawa, sema na mimi naye na haraka sana. Ukiangalia naona kama amekawia hivi.
Jitahidi tu kumsubiria, mbona amekaribia, ndo mita zake hizi.
Hapana, twende tu. Nitakuja tu kwa wakati mwingine.
Rafiki yangu Esther, kama nilivyokuambia, nina uhakika kabisa kwamba hii mimba sio ya mume wangu.
Wewe una uhakika gani hiyo mimba sio ya mume wako?
Kwa muda ambao nilikuwa pamoja na mume wangu na kwa muda ambao nimetoka na Mati, nina uhakika kabisa kwamba ujauzito ni wa Mati na sio wa mume wangu.
Kwa hiyo una mpango gani?
Swala ni moja tu, shoga yangu. Ili niokoe ndoa yangu, inabidi nitoe huu ujauzito. Isitoshe nampenda sana mume wangu na sihitaji ajue hili swala. Ili ndoa yangu iwe salama, nitatoa huu ujauzito.
Toa mimba tena? Hujui kama ni hatari? Kwani usimwambie tu mume wako?
Kwamba hiyo mimba ni yake.
Esther, hivi unajua hata bado hajanisamehe bado? Eh? Ugomvi bado hujaisha, msamaha haujatoka. Halafu kibaya zaidi mume wangu anajua mimi ni house girl humu ndani. Naanzia wapi kumwambia kwamba nina ujauzito wako? Nina uhakika kabisa kwamba ujauzito ni wa Mati na sio wa mume wangu.
Kwa nini leo tunaishi hivi? Kwa nini leo?